Mmoja Max pia Nzengeli.
Hiyo pasa Max Nzengeli kahusika nani?
Oya, Allan Okello yule yule.
Kahusika nani? Mbona unaongea kama vile unaimba kwenye mtungi?
Allan Okello yule yule. Allan Okello.
Unatafuta voko. Ndio zungumza hivyo. Star boy, bado ili misi mahali, yani misi dakika 90. Bado yuko mpya. Yule kocha kwa yani alikuwa haoni hivi.
Muoni.
Hao hata mazoezi kwa mpangi.
Inawezekana.
Yeah. Kichanga sasa yule.
Nani?
Sina basta yangu ile.
Ah, Muhammad jamani.
Akamkomba mtu pale pale alipoingia dakika 5 hazijafika.
Refa kamwangalia.
Refa akamfuata, akamwambia wengine wanacheza mechi vizuri lakini kuna vijimakosa wanavyofanya. Kama sio anakuwa anasahau kanuni, sio inakuwaje, hata sielewage yani.
Ya, ama Kawila wewe na refa naye anajua kanuni bwana.
Hakuna kujisahau. Lakini kama tungekuwa tunacheza kama tulivyocheza jana, pale pale Samuel tungeokota pale.
Da.
Na ligi kwa ishaisha saa hizi.
Wewe.
Katuchelewesha roba Chagamba bana. Simba kwa timu bora Tanzania. Unaona vitu kama hivi ndio maana nakwambia sio tuachie tu watu, unapaswa kuwakumbusha.
Sogea kwanza hapa wame.
Jana kuna tuzo zimetoka Simba timu bora kwenye nchi, tuzo za BMT, tuzo za ndani ya nchi hii. Mange si vitu gani yanaonyesha kidole. Kwanza lazima achomekee hapa.
Sijaelewa hili.
Akishachomekea ndo anaenda anaonyesha kile kidole sasa.
Hapo itabidi aulizwe.
Wale hapa ndani. Kwanza tuzo za BMT ni tuzo za ndani hapa, sio international zile. Sasa hivi Simba kwa timu bora kwa kigezo gani yani? Sio hakustahili, hakutakiwa kuwa, maana kustahili inaweza kuwa ni maoni, hakutakiwa kuwa.
Kwa nini unasema hakutakiwa kuwa?
Tuzo za BMT ambazo zinatolewa kwa wana michezo na taasisi.
Ndio. Ndio.
Pia alikuwa anamuweka tu pale.
Ndiga, kocha nani?
Basi muhindi tu.
Kocha Pedro.
Panjwani yule. Alikuwa kila mtu acheze na. Yeye kaangalia tu mwenda Boka, mwenda Zimbo. Hawa anapiga kaua kwanza. Alafu kuna mali moja hujaangalia bado kwa kai kachukua mali kwa kaingata kwanza pap. Alafu ndo kama Max ikapigwa kwenye njia. Wa!
Kawekwa hivi.
Man.
Nataka kagulia hapo. Wapo Makonde wengi mjini hapa, lakini kuna Makonde mmoja msumbufu kuliko Makonde wote na anayewakilisha ya kwamba mimi kwanza unajua kwenye maisha yangu mimi nimeishi na Makonde lakini sikuwahi kujua kama Makonde ni wabishi. Ndio nilikuja kugundua kama kumbe Makonde wakiwakilishwa na wewe wanaweza kukataa tabia zao.
Kwa hiyo mimi ndo mbishi sana.
Mbishi mno. Alafu ile kauli yako ya kusema kwamba Makonde mnawekeza ukweni, wao wameikataa kwenye comment wenyewe.
Sasa wengine hao mixer.
Wamesema hao Makonde sio wapi ndio tabia hiyo.
Mixer hao wanaokataa.
Mixer vipi?
Mzalamu kazana Makonde.
Yaani sio Makonde pure.
Matumbi kazana Makonde.
Yaani sio Makonde baba mama.
Au wengine wanakuwa Wayao, mwingine Mkindo ajui kabila lake anajiita Makonde. Mwingine Mwela, wapo wengi kule.
Wanasema hilo swala la TRA kweli tunahusika. Lakini swala la kwamba sisi wamekubali pia.
Machinga Complex, jina la Chinga.
Wamekubali pia.
Kuwekeza ukweli kama Harmonize.
Wamekataa.
Mifano haioni.
Wamelikataa hiyo. Yaani sio mifano, ni wameona kabisa kwamba yani hapo nigundua kama Makonde wanapenda sana kusifia, sio kuambia ukweli hapo.
Waende Lupaso afu waende Tanga, tuendelee huko. Sasa mifano sipo.
Mfano hivyo hai. Bwana
Harmonize kapeleka kwa mama yake Alia, kwa mwanamke kapeleka renji mbili.
Mbili. Kajala 1, Kajala 2.
Basi tuendelee huko kwenye mpira huko, si tuendelee kwenye mpira huko, tutaanza kuchambua muziki hapa.
Sio mchezo. Wewe Watandaimba labda watu wako pia.
Wengine si hapo, sasa Makonde katoka Somanga, sio Makonde wa kuchovya.
Somanga wale sio Makonde.
Kutoka Somanga, Kenega huyo, yuko karibu na kusini akisoma Makonde, Matumbi, Mimkindo, Wayao, ndio anatoka hapo.
Sasa wewe wapi?
Msumbiji kaka.
Wewe Mportugizi kabisa.
Sasa mimi kilelo kimepita kidogo tu.
Wewe na Ronaldo mkizungumza hapa mnaokota okota.
Sasa ani teti Ronaldo mimi. Ani teti mimi.
Kweli? Oya jana ndugu yangu Yanga chini ya Amorim. Watu walikuwa chuma 3-0, yani kama Coastal wamesimama.
Limepigwa pila vitanda lile.
Pila vitanda ndo.
Chini ya Patrice Mabedi. Sasa Mabedi huyu bana.
Abedi.
Limepigwa pila vitanda jana KMC pale, watu wanatafutana pale. Pasi nyingi, speed. Mimi nikwambia Sheikh Sugar kwa alichelewesha. Simuona mabadiliko kidogo. Wachezaji ametaka kumuonyesha tu. Abakar Salum kachukua dimba jana anatema mate.
Oya, jana yuko dimbani pale.
Limepigwa sana nyoka pale.
Anapiga huku pale anapiga huku.
Thank you Abakar Salum, unasibitishia vijana kama bado uko vizuri. Na hii ndio faida ya kutunza mwili Chagamba. Leo Shua Boy anaingia, ana energy, speed ipo, anapiga pasi, anatembea, anaona mashimo. Unasemaje sasa? Yule Sheikh Sugar alikuwa yule muhindi alikuwa anamuweka tu pale.
Yule ambaye alikuwa anamuita kazeeka. Mindi kocha nani?
Basi muhindi tu.
Kocha Pedro.
Panjwani yule. Alikuwa kila mtu acheze na. Yeye kaangalia tu mwenda Boka, mwenda Zimbo. Hao hao tu. Kama shuka kulalia vile.
Tena ya ghetto.
Ya, sasa maana ile kubadilishwa mpaka kutoa dudu wale. Akifinya mdudu.
Au kuna simu imepigwa nakuja.
Bana sio mchezo ndio yule kocha alikuwa atuchelewesha. Jana tunashukuru tumepata matokeo ambayo ndio matokeo tunatarajia kuwapata au tunaohitaji kuwapata ili kufikia malengo yetu ya kuchukua ubingwa msimu huu. Na hii ni salamu kwa wanayanga wengine wote. Vita imekuwa kubwa sana. Kama kwenye nafasi ya pili umeona wachezaji wanatoka pale Arusha wewe hahe wako tia maji tia maji taitai mapafu yote yamesimama. Vipi kuna nafasi ya kwanza huko? Ndio watu watakuwa leo kwa nini Yanga katika kwenye ile jumba?
Vipi?
Ili kishakuwa kuna barasa hivi sio mpira tena.
Sasa umeona kule Arusha tumetoka kule nalisha tu.
Yaani kimaanisha nini yani?
Si vimbwanga vilivyofanya vile Arusha kule. Haujasikia wakataja Azam.
Ah, ile Azam wachezaji. Sasa wale vimbwanga vya Arusha au wamekutwa na shida ya kiafya?
Sasa ndio madokta achunguze. Shida ya kiafya hivi vipi? Mbona wanakoa sana? Kwa nini wakutoe pamoja tu? Wao wamekula nyama pata festival.
Wakati mmoja.
Corona hamna sasa hivi. Nini sasa kile? Wote wakati mmoja. Kwa hiyo madokta watakuwa wachunguze, matabibu vipi? Sio katulia watu. Huyo sometimes masala Chagamba, kuna siku tutazika wachezaji hapa. Sasa tusubiri ifike huko. Ifanyike uchunguzi, ikibainika kama kweli wale kuna vitu waliofanyiwa ambavyo viliwekwa kwenye vyumba, wapelekwe, tuseme ndio wafungiwe ile TRA yote ifungiwe ile. Viongozi wa TRA yote ifutwe na timu yenyewe ifutwe kabisa.
Mbona kama
Kama ikiwa imeonekana kweli imewekwa madawa, wachezaji wakadhurika na walioweka madawa ikithibitika kwa ni viongozi wa timu waliokwenda kucheza nao Azam FC, maana yake kinachotakiwa ni kufuta kwenye ramani ile timu kabisa, na viongozi wafungiwe maisha kuhusika na mpira.
Hebu tutoke huko turudi kwenye goli mbili za Allan Okello, moja Max pia Nzengeli.
Hiyo pasa Max Nzengeli kahusika nani?
Oya, Allan Okello yule yule.
Kahusika nani? Mbona unaongea kama vile unaimba kwenye mtungi?
Allan Okello yule yule. Allan Okello.
Unatafuta voko. Ndio zungumza hivyo. Starboy malizia.
Starboy.
Ah, sasa unasema tu Allan Okello bana.
Nimemalizia.
Kuna mtu anaweza akajiita Allan Okello na miaka 60.
Ah, goli mbili za Allan Okello, assist moja.
Starboy Allan Okello.
Ha?
Allan Okello Chobwedo ndo mastari ligi kuu sasa hivi. Hiyo huwezi kukataa hiyo. Sasa unakataaje?
Niwe ni Allan Okello na Chobwedo.
Msimu huu ni Allan Okello Chobwedo.
Wengine wote wamezima.
Mpaka hapa sasa hivi tunakozungumza Allan Okello Chobwedo na babu yao Katuchora Chama Mwamba Lusaka.
Ah, hiyo ni babu yao.
Ndio ana sasa mtu mzima sio topenzi town.
Talk of the town.
Allan Okello ameweka sehemu gani? Kachukua mtoto jana mali anapiga kaua kwanza.
Ah, yani
Alafu kuna mali moja hujaangalia bado kwa kai kachukua mali kwa kaingata kwanza pap. Alafu ndo kama Max ikapigwa kwenye njia. Wa! Ah.
kawekwa hivi.
Man.
Mtu kagulia kule kama anatoka nje.
Anakuja kama Azizi alivyokuja alivyoanza.
Eh. Kama kihivi.
Thank you Starboy. Sasa unalichukua moja kwa moja lile jina la Lamine Yamal na vitendo anavyovifanya. Na hiki ndio nilichokuwa nataka mimi kifanyike. Allan Okello ni mchezaji ambaye kwa sasa tunapaswa kumwombea dua nyingi sana. Awe na utimamu wa mwili, lakini awe na utimamu wake wa akili kama hivi ambavyo anaendelea kufanya. Na anaendelea kutoa funzo kwenye kupiga zile pasi za mwisho kwenye eneo namba 10. Chagamba, hii ndio namba 10 tulikuwa tunataka sasa.
Eh?
Ah, sasa tutana namba 10 tena kama ndugu yangu mimi nani yule?
Nani?
Yule Emmanuel. Ah.
Manuel yupi?
Manengo meweka namba 10.
Ah, Mwanengo.
Apigi pasi zile.
Chuma mtu chuma.
Mtoto akienda kachafuka sasa hivi Chagamba.
Anapeleka kushoto, anapeleka kulia, anatumbukia.
Anakuja. Anakuja kwenye assist, anakuja kwenye magoli.
Ndio.
Mbona ile kamba kwanza alivyopiga?
Wewe
Mkanda jeshi yule.
umepigwa ka?
Wa masiara. Hata wewe mwizi vipi uibi ule?
Engo. Afu
Kae katoka na kule, iko kule impossible engo.
sasa mguu alopigia.
Kaka upande wa kulia kapiga mguu wa kushoto, afu ile mali imekuja kutembea kwa nyanda imeenda kuingia kule kwenye mamba ya mwisho.
Wewe ungefuata ile.
Vipi Chagamba? Nini sende na maisha? Shika mshahara shilingi ngapi hapo Coast? Hiyo milioni na nusu. Uende kule kiuno kivunjike mshahara milioni na nusu.
Lakini performance imekufurahisha zaidi.
Vibaya mno. Na jana nilitegemea performance itakuwa kubwa kwa sababu mwalimu anapoondoka wachezaji wanapewa nafasi ambao mwalimu alikuwa atumia anataka kudhihirisha kwa kipo kitu ambacho tulikuwa nje, lakini kipo kitu ambacho tunaweza tukakifanya kwenye timu.
Sisi tulikuwa nje kwa bahati mbaya.
Kwa hiyo nilitegemea performance itakuwa kubwa, na pia Coast ya kuwa nyonge Chagamba. Coast nao hawakuja kinyonge, walicheza vizuri, lakini walikutana na jibwana kubwa, timu ambalo lenyewe limekaa kwenye ubora zaidi ya miaka 4 au mwaka 5. Kwa hiyo kwenye mazingira yao naona lazima Coast apate kazi ngumu, na ukiangalia Yanga tunahitaji ubingwa. Wewe unapataje ubingwa bila kumfunga Coast KMC? Kwa hiyo lazima umfunge Coast na wachezaji ambao wamepewa nafasi. Walichonifurahisha kwamba wameprove kitu ambacho mwalimu atakayekabidhiwa timu au ambao wamekabidhiwa timu wanaweza kupata machaguo zaidi ya kutumia, kwa sababu tuna mashindano mengi bado, kuna FA ipo, lakini kuna ligi kuu ambayo tunahitaji tuvune alama 23 mpaka hapa tulipofikia, kama sio 25. Maana yake alama tulizonazo tukivuna alama 23 sisi ni machampion wa ligi hii. Tunapataje alama 23 sasa? Tunahitaji selection iwe ya kikosi ifanyike. Ile wanasema nini ile? Ile nini ile?
Squad.
Ile squad yani rotation iwe kubwa sana, mzunguko uwepo ili mradi ya hiyo hapo huyu kesho hapo kuna wachezaji kama kina Faridi hatujaona kucheza, tunategemea chini ya Patrice Vitanda anaweza akacheza.
Rotation. Mzunguko wa wachezaji. Mabadilishano.
Ile Babeli si Kikristo. Sasa Vitanda sasa.
Kristo tu kile lakini vitanda.
Utalalia tu, unafanyaje sasa Chagamba? Kwa jana coach tumempa dozi na tunapongeza wachezaji wetu wamejituma ndani ya uwanja, haikuwa kazi rahisi. Tusisubirie tu mpaka siku wachezaji wameteleza afu ndio unakuja kuzungumza kwamba oh, hapa anafanya vizuri, lakini jana Pacome dribble lazima kuwa nyingi sana apunguze, lakini pia anahitaji umakini zaidi kwenye kujipanga, maana kila pasi sehemu anaokaa kupiga pasi inakuwa ni offside nyingi sana. Na jana kuna sehemu alikuwa anachosha wenzie, piga visigino kama vinde vinakataa. Afu kwa watu wanapambana na kukaba. Likaingia sasa ile
Nani?
sina basta yangu ile.
Ah, Muhammad jamani.
Akamkomba mtu pale pale alipoingia dakika 5 hazijafika.
Refa kamwangalia.
Refa akamfuata, akamwambia hii.
Hii nimeifuta.
Na yule refa jana kwa sehemu moja nimemshangaa, Yanga tunashambulia.
Bembea.
Mpira umemgonga yeye, umeenda kwa mchezaji Yanga anapiga filimbi, anatoa fair play ya nini sasa?
Kwani kuna shida?
Ile inatakiwa ukibadilisha direction ya mpira ukapoteza pasi kwenda kwa mtu ndio unapiga filimbi. Hata mimi tuna sisi tunakimbia. Dube kishapita tayari.
Sheria inasemaje?
Kama mpira utamgonga mwamuzi ikiwa amebadilisha mwelekeo. Sasa wewe umepiga counter attack, umekufunywa mpira mahali imetoka kwa mtu anaenda kufunga upige filimbi uje kudundisha mpira, uje kurusha mpira juu.
Hapa unamaanisha nini?
Marefa anatakiwa awe makini kwenye kutekeleza sheria. Kuna muda mwingine wanacheza mechi vizuri lakini kuna vijimakosa wanavyofanya. Kama sio anakuwa anasahau kanuni, sio inakuwaje, hata sielewage yani.
Ama Kawila wewe na refa naye anajua kanuni bwana.
Kuna kujisahau.
Mtu anaweza kujisahau.
Sasa Sudani huko mtu kugunia bunduki apeleka kwa mwananchi. Na yeye ndo mwanajeshi. Wewe vipi Chagamba? Wewe kwa sababu mtu akuwa na professional basi nataka kukumbushwa tena.
Yaani ngoja kachukua
gunia la bunduki kana kulitupa kwa mwananchi. Haya, kati ya hela mwananchi anastahili kuwa na bunduki na
wakizigawana inakuwa.
Sasa Sudani kwa tafuta sana gawana tu. Mtu anagawana huko. Watu wamepiga huko, anaweza kapiga hata break na lori kama tusaidieni kupakia mzigo huu na watoto miaka 14 tu. Kapakia wote. Kwa hiyo jana tunashukuru Patrice Mabedi na mwenzake Molin kama makiateka wamefanya kazi kubwa sana na tumefurahi na hiki ndio kitu ambacho tunahitaji kukipata. Kwa hiyo tukawote tunasema kwenye michezo tunahitaji tunasema nini? Tunahitaji uweredi au tunahitaji professional. Mimi narudi pale pale Chagamba. Timu zinacheza lakini ni kazi. Kuna watu wanatumia nguvu, si ndio? Wanatumia akili. Ha, inabidi tuwatunze kwa sababu hizo ndio bidhaa ambazo tunafanya sisi tukae kwenye TV. Lakini kama leo Chagamba ukilichukua ile tukio la wachezaji wa Azam kuwa dogo, tukasubiri lije kubwa zaidi, tunaweza kuja kupoteza uhai wa wachezaji au watu wakaogopa kuja kwenye ligi yetu, kwa sababu kwenye wale wachezaji kuna maplayer professional wale Chagamba ambao wenyewe ni wageni kwenye nchi. Tunaweka wapi sasa sura zetu sisi kama nchi? Kwa hiyo vitendo hivi kama vipo au kama ni ikithibitika, vinatakiwa vitolewe adhabu kali sana, iwe fundisho, kwa sababu kuna siku kuna wachezaji watagoma kuja hapa kwenye nchi, watasema kuna vitendo ambavyo sio vya kiungwana kwenye nchi hii. Mambo hii utakuja kuna siku tunapigwa nyundo ya miaka 10, ligi kuu inafungiwa kwa vitu kama hivi. Kwa hiyo hivi vitu ni vya kukemewa sana, na mimi nawashauri viongozi wa Azam wasirikalie kimya jambo hili, yani waende hatua moja mpaka nyingine mpaka lipatikane ufumbuzi, na lisiishie juu juu hili, tuje kupata majibu kwamba je, ile swala lilikuwa nini? Yani isibiti, yani TFF kama hatajikosha kwenye hili, kuna siku atakuja kupata skendo kubwa sana kwenye mpira wa nchi. Lazima hiyo alifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho na waje na majibu sahihi kwa wadau kwamba ile tukio lilikuwa ni 1 2 3. Wasikae wakikaa tu kimya likaisha juu juu, tutakuwa tuna wasiwasi. Sisi tunaweza tukaamini kwamba ile jambo wamekaa chini kulimaliza kimya kimya kwa kuogopa aibu, kwa sababu kama jana nimeona kuna sehemu zinatoka tuzo Simba kwa timu bora Tanzania. Unaona vitu kama hivi, ndio maana nakwambia sio tuachie tu watu, unapaswa kuwakumbusha. Jana kuna tuzo zimetoka Simba timu bora kwenye nchi, tuzo za BMT, tuzo za ndani ya nchi hii. Ya timu ambayo za watu ambao wamefanya vizuri kwenye nchi hii. Kapewa Simba ndio timu bora Tanzania.
Unahisi hajastahili?
Hapo kuna kuhisi kweli hapo? Kuhisi hakustahili. Kwani zile tuzo ni za wapi? Za CAF au za Tanzania?
Za hapa Tanzania.
Sasa Tanzania Simba afanya vizuri kwenye nini?
Yaani wewe unaona hakustahili kwa kipi?
Sio hakustahili, hakutakiwa kuwa, maana kustahili inaweza kuwa ni maoni, hakutakiwa kuwa.
Kwa nini unasema hakutakiwa kuwa?
Tuzo za BMT ambazo zinatolewa kwa wana michezo na taasisi za michezo Tanzania. Hata Simba kashiriki ligi kuu misimu mingapi? Ana misimu minne hajachukua ubingwa.
Ndio.
Hana kikombe, au kile kikombe cha muungano cha juzi ndio kimempa tuzo.
Sasa hapo ndio katafute vigezo na masharti kwanza.
Vigezo mimi ninavyojua kwamba wote wale zile tuzo zilifuatiwa wana muziki na wanamuziki waliofanya vizuri Tanzania. Kuna waandishi wa habari wa Tanzania. Mimi siona mwandishi wa habari ambaye katoka Tanzania, katoka BBC kapewa tuzo, naona mfanya wale hapa wa ndani. Kwanza tuzo za BMT ni tuzo za ndani hapa, sio international zile. Sasa Simba kwa timu bora kwa kigezo gani yani? Au mashindano ya kwetu hapa Tanzania hayana thamani?
Na inaonekana hujamind peke yako eh.
Mimi sio nimemind, nawakumbusha tu watu ambao wanaandaa hivi vitu. Wasilazimishe kuchekwa. Yaani kuna matukio mengine unafanya unalazimisha kuchekwa. Yaani wewe unataka wadau wakucheke. Au kuna mwingine unasema kuna unajitafuta mijitusi ya kujilazimisha. Sasa wewe kama pale Simba wanapata timu bora kwa kigezo gani sasa? Maana hata mashabiki wa Simba wenyewe wanaelewa, hata Simba yenyewe sidhani kama anaelewa ile tuzo mpatapataje. Kwa hiyo hata hizo categories zinavyoandaa hivyo vigezo, haya mimi nakuuliza yeye, zimetoka tuzo hapa. Yanga anakosa kwa timu bora Tanzania. Hebu tafuta wewe tuzo yote, tengeneza wewe ni tuzo. Tuzo zote Tanzania tengeneza wewe kwa msipenda Yanga. Yanga sio timu bora Tanzania.
Ngoja, wewe ulikuwa unataka Yanga ndio timu bora.
Bora singekuwepo tuzo zenyewe kabisa kama Yanga sio timu bora.
Kama Yanga
Hata sana vigezo, maana ni aibu. Ile ni aibu Chagamba.
Au mfahamu vigezo ni vipi? Tofauti na hivi mnavyovifikiria nyinyi.
Kila siku akitoa tuzo wanatukimbilia kwenye huko vigezo hamvijui tu.
Vipi hivyo?
Kila karibu utasikia vigezo hamvijui.
Sawa, toka kwenye vigezo huko. Goli la jana mimi ambayo nimelikubali la kwanza la Max, la tatu la Yanga.
Kwa nini sasa?
Yaani ile goli ambalo lilikuwa la kwanza la Max likawa la tatu kwa Yanga. Ndio goli nilokubali. Kwanza assist iliyopigwa,
Pasi kutoka kwa Allan Okello.
Alafu malizia.
Max Nzengeli na inaondoka.
Sasa umeona alivyofanya?
Alafu akaenda
Hivi ushawahi kusikia Max amefunga ile butu?
Ha?
Ushawahi kusikia? Kapiga bonge la mshuti.
Bwana, yule maamuzi ndo alimuuzi. Kapigwa nge kama nne, yule maamuzi haoni. Jana alikuwa na hasira Nzengeli, jana ile mashine alipopiga kwanza ile mwafu akaenda akanyosha kono la jini ile baka namna hii kwa siara. Ile kono la Kikongo misuli kila sehemu rafiki yangu.
Aya.
Mwanaume kutoka Kongo ile. Kindu ile mjini Kinshasa ile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sio mchezo.
Eh?
Max Mpia Nzengeli, pasi kutoka kwa Allan Okello fundi wa mpira.
Kwanza unaanza na assist.
Mtoto kutoka Uganda. Sio mchezo.
Unaanza na assist.
Ile nyimbo ibadilishwe ile.
Ipi?
Ile ya kifa. Badilishwe. Kama anatoka kila na Okello hapa.
Ah, basi iondoke hiyo.
Yalishapita yale. Yalishapita yale.
Hatari. Oya, hivi kwa namna unavyoiona Yanga na mwendelezo wake baada ya kuondoa kocha aliyepita na huyo aliyekuja, kuna mabadiliko yoyote kwenye kugombania ubingwa?
Yapo makubwa sana.
Kivipi?
Tumeimarika zaidi. Mimi naona kwenye mchezo wa jana lakini naona tumeimarika zaidi. Mimi kilichonivutia ni hivyo hapo kwenye kuchanganya wachezaji ambao walikuwa wachezi na ambao walikuwa wanacheza. Yes, ma performance za wachezaji waliocheza hazikupishana sana, lakini inaonekana mfumo kidogo umekuja kuichangamsha timu. Sasa inaonekana tunakimbia sana. Na hii timu ilikotoka kwa mirudi ndio ilikuwa hivi. Lakini kuna shida hizi mbili ambazo zilikabidhiwa timu ndio zikaja kutubadilishia mambo mengi sana ndani ya Yanga. Kwanza wachezaji wengi wakapata nafasi, lakini pia timu ikaonekana kama inacheza ikiwa imechoka. Na hiki ndio kilichowafanya kuna timu imepata japo kwa suluhu hizi mbili kwenye ligi kuu. Lakini kama tungekuwa tunacheza kama tulivyocheza jana, pale pale Samuel tungeokota pale.
Da.
Na ligi kwa shaisha saa hizi.
Wewe.
Katuchelewesha roba Chagamba bana, huo kweli wazi. Haiwezekani wewe Yanga Afrika viungo aliokuwepo, mabeki aliokuwepo, wewe ndio kamchukua mtu Buba mweke fullback.
Lakini inavyosadikika ni kwamba sasa hivi Buba ndo na muda wake sasa umefika baada ya kocha kuondoka.
Jana nataka kuingia ingie.
Buba jana umeingia
Piga mara moja Lokelo kachukua kwanza Max sana bana hapa kabla baba goli aliona ikanyonga cha.
kawekwa ndani.
Mimi nikasema hii katoa nje hii. Na ile kocha sio kipa Costi kama anatoa samaki kwenye nyavu kwa tayari. Yule anachambua. Prince Mpumelelo Dube kuna mara moja.
Alianza kuchambua kukipa.
Kaenda kuchambua kwenye nyavu kwa tayari hiyo kambani.
Hiyo tayari.
Na mtoto wa Kiganda anaenda na si ni mdumange si vitu gani anaonyesha kidole. Kwanza lazima achomekee hapa.
Sijaelewa ile.
Akishachomekea ndo anaenda anaonyesha kile kidole sasa.
Hapo itabidi aulizwe.
Tamuuliza yeye nini?
Ndio.
Hii tumuulize Maxine mtoto Lokelo nini kinafanya hiki? Alafu Maxi Mpia Nzengeli nakutana kwa nyuma naye anaunga tu. Wakongo anaga shida. Tumetoka kutetema sasa hivi tunaonyesha kidole tu. Starboy. Tulianza vibaya sana na Starboy lakini sasa hivi kishaingia yule. Kwenye hizi mechi tatu hizi nne hizi. Kishaingia. Toka mechi ya Simba sio balaa ile. Kama ndo kamari kwa Shadow mbele hapa. Shadow kana mama nikimdondokea hapa tu tabana ndondoke mimi. Sasa unafanya lazima mkimbie ile.
Kadondoka yeye.
Ukimgusa pale kitunguu kile. Kwani pale kwa tafuta nini unafikiri?
Akawa anatafuta kitunguu kile.
Sasa kitunguu ndo maana alikuwa kishajiachia.
Yaani anigusa mimi kiweke pale.
Yaani ingempapasa kidogo tu. Ilikuwa shughuli ile.
Hata ukimpuliza hivi.
Na yule manga yule. Alikuwa yuko pale pale ile asingefunika angefunika ile. Alikuwa anasubiri tu pale. Yule Shadow kwenda kumkopa kwenda kwenye tope kana sasa hii kazi. Mtoto karuka shaka sawa Chagamba sasa hivi. Na pale pale namba 10 ndio pana mfao kile. Asiwezi kwingine kokote namba 10.
Wasimweke kwingine kokote.
Nilipiga kelele ile. Tuwekeni kwa kucheza Uganda namba 10, tuweke pembeni na tunakuwa tunashindwa kumjaji.
Unachelewesha.
Sasa unaona sasa hivi sasa tunapata assist, tunapata mabao. Kwa hiyo shukrani sana na kupongeza sana Starboy Allan Okello, kazi kubwa sana unaifanya dhidi ya timu yetu ya Yanga Afrika, na hiki ndio kitu ambacho kinaweza kutusaulisha ule mzimu uliondoka kiazi Stefani. Na ule ulikuwa mzimu kwenye eneo lile.
Stephane Aziz Ki.
Ya.
Hem, tuzungumze jambo moja ambalo jana limenifurahisha sana. Mchezaji ambaye alikuwa anakataliwa na Pedro Gonçalves. Ya Kwasi.
Ataula jeshi. Kama cheo cha jeshini unaweza kumpa cheo cha ubrigadia au hata lieutenant colonel.
Umeona shughuli lakini? Umeona shughuli? Umeona shughuli?
Pa masihala ni. Wewe ndio kwambia yule tafuta type ya fullback ile.
Alafu ndo kocha anatoa kwamba yule asianze.
Sasa si shughuli sana ya mpira. Wewe mpira hajui. Angalia kwa saa kazi alikuwa anapiga jana. Imepiga dakika 90 afu inaulizwa kwa nini mechi imeisha. Maana mara hiyo imeisha kwenye mguu wa Kwasi yule. Haikanyaga ndango anafungua macho mwamuzi anapiga filimbi anasema au bibi ana dakika tatu tayari brother. Inasikitika ile kwa Satola. Ili misi mahali ili misi dakika 90. Bado yuko mpya. Yule kocha kwa yani alikuwa haoni hivi.
Kama
Hao hata mazoezi kwa mpangi.
inawezekana.
Kichaa yule. Huyu. Hebu nitafutie fullback mmoja wa Tanzania hapa anamweza Kwasi na angalia huko. Upande wote uchagua wewe.
Shomari Kapombe.
Niko pale. Anashika jezi saizi yule. Kwa Kwasi yao. Yule Kapombe mbona kwa yao saizi anashika jezi. Mimi sijui mpira lakini Shomari Kapombe acheze sasa hivi mbele ya Kwasi. Wewe mzigo anapewa Kwasi wa Masiala yule. Anachukua bana yomba ile kontondo usiseme.
Alafu sasa hivi anacheza kama winga. Yaani
Kama na mwaga maji nageuka. Kuna ngoma moja alipiga papa ikapigwa ntua fu ikanyanyua shuka.
kwanza
Kajilaumu sana rafiki yangu mwenye ile shuka. Kwa mstari wa Azam yuko on side kwa yao rafiki. Alilalamika sana kwa sababu alipiga ntua akatoka, wale wakachelewa pasi kapigwa juu kwa akatoka nayo. Akamwekea shuka yule lazimeni rafiki. Kuja kurudiwa yuko on side rafiki. Alalamika sana kwa Satola. Mama vipi kwa makini bwana.
sasa huoni kama umegundua baada ya kurudiwa?
Sasa mimi kazi yangu mimi mwamuzi.
Mwamuzi mpaka airudiwe sina kwa tayari.
Ndio atajua yeye sasa namkosoa si kazi yake.
Asema mwanangu yule jamaa kwanza anacheza kwenye kibox hapa juu.
Ah.
Cha goli kipa hapa.
Oya.
Goli la upinzani ile.
Ah.
Yaani muda wote anakiombea.
Oya yule fullback Chagamba.
Anakwambia mtakao kaa huko.
Wewe unasema jinga kwa majeruhi tukakaa naye pale kuondoka muda wote alikaa yule. Yaani ukitafuta wachezaji ambao wamepata majeruhi na karudi kama Kwasi, utachukua muda mrefu sana kwa wachache sana Chagamba.
Ndio jitafuta sana.
Lakini yule mwanaume karudi ana kasi zaidi ya ile ambayo kabla hajaumia. Yaani ukimchukua Kwasi ambaye anakupaka anakuja anaumia na kasi sasa hivi kaongezeka yule mwanaume.
Sema sure boy.
Hata bila tunaongea sisi, mseme nyinyi ambao sisi tuko tunasema tunalilia wachezaji wetu hachezi.
No look. No look. No look pass. Sasa no look pass, no look pass.
Sasa unalaumu viongozi wa Yanga kumpangusa yule Muhindi. Kwa hiyo unachokiona ndio tunataka hivyo mseme nyinyi waandishi wa habari.
Inapiga huko anaangalia huko. Ikipiga huko anaangalia huko.
Kocha anakuambia huyu astahili kucheza. Basi hata kina Faridi wale. Wanaweza kupata nafasi wakacheza vizuri tu.
Faridi yule atawaka zaidi.
Wanacheza sasa kama buba.
Sema Damaro ni yule yule.
Asijasiri. Ajasiri. Jana alijaribu kuwa romantic kidogo, akamkomba mtu yule mmoja. Bwana mwanaume asahau.
Sema Damaro ni yule yule.
Asijasiri. Ajasiri. Jana alijaribu kuwa romantic kidogo, akamkomba mtu yule mmoja. Bwana mwanaume asahau.
Hapo ndo akajitahidi kuwa romantic.
Nashukuru sana leo tunaanza kwa brother Anthony ndo kutoka nchini USA.
Maandishi matatu.
Sema Amerika wewe.
America United States.
Nchi kama bara.
Nchi kama bara.
Brother Anthony anatoka mji gani? Hujui. Si California si gani? Wakubwa wale ndio California.
California yule.
Tuko pamoja lakini mwanangu Isaka Mena Isaka bana anapata msiba bibi yake.
Amepata msiba wa muda.
Amenipa taarifa jana. Pole sana, tuko pamoja. Mipango ya Mungu. Sisi kama wanadamu hiyo ni njia yetu sote, lakini mwanangu Baruku tuko pamoja. Brother JB tuko pamoja, lakini Kishea kutoka Nyamanzi tuko pamoja sana.
Nyamanzi kwa?
Nyamanzi Zanzibar hiyo, lakini si kamsahau.
Bado tuko Zanzibar.
Si kamsahau shemeji yangu Munira kutoka Nyamanzi pale Zanzibar. Wadau wangu Chagamba familia hiyo.
Sawa.
Mwanangu Raja sasa ni USA. Lakini Jerome USA.
Ndio.
Tuko pamoja sana. Mchungaji Kapela Joshua na familia pale mjini Marekani tuko pamoja sana. My brother Eric kutoka Uingereza tuko pamoja sana. Tunapiga kichwani bado anapumua. Yote kwa wote tunasema tunakwenda kama parties vitanda au parties mabedi. Sasa ni spidi, kasi na magoli mengi. Na kingine?
Ngoja kwanza. Kwa hiyo Buba anacheza lini?
Inategemea mabedi akili zake zinafikiria nini kuhusu hilo. Sio kazi yangu.
Sawa, leo Simba na Prison.
Mechi inafanyika wapi?
Hapo KMC.
Chini ya goli mbili mtu aje kuchukua laki kwangu.
Kama
Simba akishinda chini ya goli mbili mtu aje kuchukua laki kwangu, asiweke chochote.
Mimi hapa. Kama Simba akishinda chini ya goli mbili.
Prison hii. Simba hata kila majani anatumia meno. Sio kama ng'ombe anabana na fizi. Wa? Prison ile? KMC. Simba anataka ndo aonekane kama ile uwanja yeye hajaja kwa bahati mbaya tena. Leo sio mpira, leo anaenda kutafuta misifa pale KMC.
Anaenda kutafuta sifa.
Anaenda kutafuta misifa pale. Kwamba sisi tumekuja KMC na sasa kazi mnaiona ndio leo anaenda kutafuta. Anapigwa kama ngoma ile Prison. Utanifikishia ujumbe maana unaweza kaunipati. Nishakuwa vilimani unaweza kaunipati. Utanifikishia ujumbe.
Ngoja niwaambie basi.
Ah. Ramadhani Micharazo cameraman. Mtanzania anaishi bila passport.
Bana mimi niishie hapa sasa.
Cheka sana.
Anaanza umeingia kwenye personal issues.
Sasa tukusafiri tunamwacha huyu. Baba vipi? Ganda. Ganda una kaka. Sisi nataka tutembee Uganda, Kenya vipi sasa? Au kule unaenda bila nani?
Hakuna unakwenda bila passport.
Nasema shout out sana. Tutapiga kichwani.
Leo sasa inabidi uondoke kama ya watoto wa Kwasi.
Jeshi. Nakoa kidogo tu.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.